Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye swala lingine. Pamoja na mambo haya niliyoongea, CAG safari amefanya kazi kubwa sana. Amefanya na ukaguzi wa ufanisi kwenye masuala ya afya ya akili kwenye nchi hii. Sasa wote mtakuwa mmesoma fedha, mmesoma makampuni, mmesoma nini, hamjasoma afya ya akili. Tatizo kubwa ni afya ya akili. CAG amesema kabisa mtu yeyote mwenye afya nzuri ya akili anaweza contribute vizuri kwenye nchi yake, kutoa mchango sahihi kwenye jamii. Leo tuna watendaji ambao hawatoi michango sahihi kwa sababu huduma za afya ya akili hazijawekewa msingi kwenye nchi. Leo hii tumekwenda kukagua shule moja Chaturu huko Chaduru Chaturu. Watu wamejenga msingi, kozi ya msingi wa jengo inakwenda kozi 18. Fedha yote imeishia kwenye msingi wa nini? Huyo mtu ana afya nzuri ya akili, anatoa mchango gani kwenye hii nchi? Wewe mimi unajua kabisa thamani yangu, mimi ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, mwanamke. Unalazimisha nikatibiwa kwenye analog ili nife? Halafu utanipata wapi mtu kama mimi kwenye nchi? Sasa hao wenzetu nao wana afya nzuri? Jamani, afya ya akili hata humu ndani tukisema watu wanafikiriaga ni mambo ya uchizi. Sio mtu amekuwa kichaa. Ile ni tatizo tayari. Afya ya akili ni ustawi tu wa akili zetu. Na CAG kasema kumbe kuna sheria ya afya ya akili ya mwaka 2008 kipengele cha 31 kipengele kidogo cha kwanza B kinataka wizara iunde baraza la afya ya akili nchini ili kutoa huduma za kisaikolojia na huduma saidizi. Na CAG kasema kama hatutoliangalia hili, watu watazidi kupata matatizo mengi, watashindwa kuperform katika ile standard tunayotaka waperform, vijana wetu watazidi kulewa. Lakini unashangaa humu ndani leo hii watu wamekwenda kutoa huduma za afya ya akili, wamewaangalia wazee, wamewaangalia watoto wale wenye waliopata mimba za utotoni, watoto wa mazingira magumu, wamewaangalia watu wenye ulemavu. Tuulizane humu ndani, kati ya wazee wetu zamani waliokuwa wanachukua majembe wanaenda kuchimba barabara, wanajitolea, na sisi leo tunajengewa barabara za lami, tunamwaga takataka, tunataka serikali ituzidulie. Nani ana afya mbaya ya akili? Sasa kwa nini ukawaangalia wazee baada ya kuanza kutuangalia sisi kwanza afya zetu zikoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala ni sheria, tunataka baraza la afya ya akili nchi hii liundwe. Sheria inaelekeza tangu 2008 ili vijana wetu wapate sapoti ya ushauri. Tunasema si kwamba mambo hayaendi kule chini, mambo yanakwenda, mikopo inakwenda. Haya, wenzangu wameongelea hiyo 442 inakwenda kwenye vikundi, lakini vikundi vile vikipewa mikopo, tumeshaambiwa mikopo hairudi. CAG anasema ili mtu aweze kurudisha mkopo lazima akili yake iweze kuperform, aweki, yani a produce productively, sio tu swala kwenda kazini. Anakwenda kazini anazalisha kwa tija. Leo tunakwenda Mirembe, dawa iliyopo Mirembe ya afya ya akili moja tu, aina moja, wakati ubongo una sehemu tatu na sehemu zote zikaathirika zinahitaji matibabu tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba swala hili lichukuliwe uzito, tutapunguza matatizo mengi. Tunawacheka wenzetu, si ndio? Tunaona wenzetu, si vijana wao wamefanyaje, wameingia humu, wanaleta vituko, wanaleta maandamano, na sisi tusipohangaika na kuwaweka vizuri vijana kwenye akili, tuna changamoto kubwa. CAG amesema swala hili limesababisha tukakosa ushauri wa kisaikolojia na vijana wengi wameingia kwenye ulevi uliokithiri. Nani hapa sio shahidi? Vijana, unachukua kabisa kijana umepanda bodaboda, unaona kabisa huyu tukifika ni kudra za Mwenyezi Mungu. Watoto wadogo. Leo tuna viongozi ambao kwenye mitaa, ukienda sasa hivi kwenye mitaa ya mijini kote kuna kasino, kasino zimewekwa kila mahali, kila mahali. Wanaotoa vibali ni wasomi wa nchi ambao wanajifanya wana afya nzuri ya akili, kutuletea kasino kwenye makazi ya watu. Watoto wanashinda, wanakimbia humo, wanakunywa, wanavuta mabangi, watoto hawana akili. Mimi nasema swala la afya ya akili tuanze kufundishwa sisi tulioko juu. Gorofani huku kukishakuwa kumechanganyikiwa, hata tufanyaje? Leo ndio maana watu wanatafuta, kila zikipelekwa fedha za madarasa hazitoshi, tumeongeza wanasema hazitoshi. Kituo cha afya mara kwanza tumepeleka 470 hazitoshi, tumepeleka milioni 580 Hazitoshi, nataka 640. Tunapeleka 640, hazitoshi. Mtu anajenga nyumba, anajenga shule mahali kwenye mwinuko, anatafuta level ya mlima kuanzia kule chini mpaka apate level ya pale juu, halafu ndo ajenge darasa pale. Hivi kwani huyu mtu kama ana akili timamu, kwa nini asijenge kwa level hii? Na huku juu wizara wenzetu TAMISEMI kule kwenye wasomi tunawashukuru. Hivi nyinyi hamjui nchi hii kama kuna Southern Highlands of Tanzania, tuna ukanda wa ziwa, tuna ukanda wa kati, hamjui? Mmetoa ramani zote za flat rate. Afya zenu zikoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba Wizara ya Afya jambo hili sio la kulifanyia. Kampeni zenyewe, Marekani wameanza kampeni za afya ya akili tangu mwaka 58. Na unakuta wale ma first lady kama akina nani ndio wanakuwa ndio maorganizer wa zile kampeni. Sisi hatufanyi kampeni. Tunasubiri siku ya kujinyonga duniani ndio tunafanya kampeni ya afya ya akili. Tunataka hizi kampeni ziwe intensive, watu wajue. Humu humu ndani mimi nakutana na watu, siwezi kuwataja nyinyi jamaa zangu, waheshimiwa wenzangu. Muda wenyewe tuliopo sio mzuri, tutalipuana vichwa. Lakini wengi wenu humu na nyewe wengine pia hamuelewagi. Mkiniona mimi mnaniambia balozi wa afya ya akili, mnafikiri balozi wa machizi. Sio maana yake. Nawaambia kila siku swala la afya ya akili ni ustawi wa akili ya nani? Ya mtu kichwani.
Asante Mheshimiwa.
Inapokuja ukichaa ni tayari ni tatizo.